أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko msikitini Masjidur Rahma, sehemu ambayo kwamba inajulikana Kilimangodo. Sehemu kama hii ni mbali sana kutoka mjini Mombasa kufika mpaka hapa. Ndugu katika imani, lililonifikisha mimi ni amana mnazoziona hapa mbele. Iko familia moja ambayo kwamba iko Canada, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na yuko mama mmoja, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ambaye kwamba yuko Mombasa. Wameweza wao kujitolea kwa magunia kama haya. Magunia haya ni magunia ya nguo matatu yenye maandishi mnayoyaona, ni matatu ambayo kwamba hutoka Canada. Wametuma mzigo kutoka Canada kufikia mpaka hapa. Na huu mwingine ni wa mama mpenda kheri, Mungu amjaze kila la kheri. Kwenye kwake kuna mbia shekhe, siku kipata nafasi kwenda kutembelea mayatima na wasiojiweza maskini, nina amana ya nguo, njoo chukue uwafikishie. Ndio maana leo nimefika sehemu kama hii. Watoto kama hao mnawaona ni watoto mayatima wingi wao, bali sitoshe na hao wengine ni masikini wa kupindukia na ni masikini ambao kwamba hawajiwezi kilolote kichochote. Nguo mnazoziona, kanzu walizozivaa sio uniform ya madarasa. Ni mmoja katika mpenda kheri ndio alojitolea kwenye kuwanunulia wavulana kanzu kama zile. Kwa nini? Alifahamu ya kwamba wahitajia maskini za Mungu, na kwenye kusoma kwao, wao wanasoma hapa msikitini. Ikifika wakati wa swala, masomo hayajaisha, watolewa hivyo hivyo ili watu wapate kuswali.
Bali la mwisho ni kwamba hata choo hawana. Choo hawana. Watoto wadogo hawa wakiwa na haja zao kwenye kukidhi haja ni mpaka waende misituni, na walimu mnaowaona hapa na wao mpaka waende misituni. Na misituni kuna mingi ambao kwamba huweza kutokea, ni mwanadamu hana umakinifu na utulivu ikiwa atakidhi haja yake msituni. Kwa hiyo leo nimekuja kwa lengo la kufikisha amana ya nguo, na nyinyi mliotoa, wale mlioko Canada na mama ambaye kwamba uko hapa hapa Mombasa, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, Mwenyezi Mungu awafurahishe nafsi zenu, na muomba Allah Tabaraka wa Taala awape nguvu kwenye kufikiria ya kheri, ili siku ya kiyama aende akawalipe nyinyi kheri. Watoto wasikitisha. Mimi nimesikitika kwa kuona hali ya watoto. Munao habari ya kwamba biskuti na peremende tulizotoa kwa watoto hawa ni lanchi. Lanchi yao watoto hawa wanakula biskuti na peremende, tena ambazo kwamba zimetoka Mombasa kwa mtu kujitolea, kwa yule aliyojitolea gunia moja la nguo na yeye ndo aliyojitolea biskuti na peremende. Lao ingekuwa ya kwamba kwenye biskuti kwenye sisi kuja, Mungu ametuafikia kuja, lakini biskuti hatukupata, Mungu angetoa riziki zingine. Lakini kwa biskuti ndio imekuwa kama kwao sababu kutoka kwa Mungu kwa wao kupata lanchi. Mwanadamu kwenye kula lanchi ya biskuti na peremende ni lanchi kweli hiyo? Watoto wetu kwenye kuwalisha peremende na biskuti lanchi, hatuwalishi watoto wetu lanchi namna hiyo, twawapa vyakula vizuri vizuri. Na watoto hawa wako hapa kwa kusoma dini yao, ni sisi kuwafikiria kama hawa, na wako wingi sampuli ya hawa. Kesho kutwa ni Ramadhani, tufikirieni sisi iftari yao wataitoa wapi watoto kama hawa. Sisi tufikirieni baada ya Ramadhani ni Idi. Kwenye Idi sikukuu kama hiyo, watoto kama hawa ikiwa nguo za kuvaa za kawaida hawana, watapata wapi nguo za sikukuu? Tufikirieni sisi kama tunavyosikitika kwenye watoto wetu kukosa nguo za sikukuu, kuna na watoto mayatima wasiokuwa na wao, wao watasikitika vipi? Watasikitika mno, na mtoto siku zote hajui kukosa. Ni sisi kusimama, kushikana mikono kwenye kusaidia mayatima kama hawa na masikini kama hawa wasiojiweza. Nampa ustadhi ambaye kwamba ni mudiri wa madrasa aweze naye kuzungumza yale ambayo kwamba ataafikiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Karibu sana mudiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Mwanzo ninatoa shukrani kwa Maulana na pia namtakia rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia natoa shukrani kwa wote ambao kwamba wamejitolea kwa kutuletea msaada kama huu. Mwenyezi Mungu pia hawalipe la kheri na awazidishie aweze kuleta zaidi na zaidi na zaidi. Na pia bado tunahitaji mahitaji mengi mengi mengi, tusaidike. Miongoni mwa mahitaji ni misaada aina mbalimbali ya vyakula, zaidi nguo, hata majengo ya madrasa tunahitaji tupate madrasa kando, sababu hapa hata panapokuja mgeni wakati wa masomo inabidi tusimamishe masomo na waswali watu mpaka wamalize ndio tuendelee na masomo, muda unaenda. Kwa hiyo ni msaada ambao kwamba tunauhitaji tupate mahali kando. Na pia watoto hawa lunch kwao ni shida, hata akienda majumbani basi anarudi basi hajapata chakula. Tunaomba hizi siku za shule, hii Jumamosi na Jumapili pia tupate msaada kuwasimamia chakula hapa hapa kwetu madrasa. Na kama shule pengine zimefungwa, basi tupate zile wiki nzima yote ya siku 5 msaada kama huo, ili waweze kuwa na moyo wa kuisoma dini yao na wanufaishe hapa duniani na akhera yao. Hilo ndilo langu na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kilio cha mudiri kwenye kusema kuhusu watoto hawa. Ni watoto mayatima ambao kwamba majumbani kwao wengine wanaoishi huishi kama ni wajomba zao ama mashangazi wao ambao kwamba hali zao ni duni sana. Mtoto toka hapa kenda kwao hakuna riziki ya kupawa, basi hurudi madrasa ikiwa hana chochote alichokitia katika tumbo lake. Masomo yatapanda vipi? Ni sisi kufikiria jukumu kama hilo. Hapa tulipo tuko na mzee wetu ambaye kwamba ni mzee katika eneo kama hili, tompa nafasi naye aweze kuzungumza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi mimi sina mengi, kwangu ni kuwashukuru hawa wageni ambao wamekuja, lakini ninatoa kilio kwamba sehemu hii mimi najua sana hata hawa watoto kule wanakotoka, nawajua mpaka baba zao, wengine hawana baba, wengine hawana hata mama, lakini zile shida ambazo wanazo, hata wanaweza kutoka hapa madrasa tena wakifika huko wakakosa chakula wakalala, kwa sababu huku kwetu ni kukavu, kuna shida ya njaa kabisa. Hata hapa kama penginepo mwalimu anataka kitu kidogo cha msaada tu, wazazi wakiambiwa watoe kitu kidogo, penginepo kunatakikana vitabu, hiyo ni shida pia, hawapati. Huyo mwalimu hapati kabisa, kwa sababu wazee hakuna pesa, hakuna kazi sehemu hii. Kwetu tunasema hivi, tukipata watu wenye msaada kama hivi tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hata hili jengo letu pia halijaisha vizuri, madirisha yana shida. Tuna shida katika hapa kwetu msikitini. Tunawaomba ambao wanaweza kutusaidia wazidi kutusaidia. Mimi sina mengi, tunasema aidha, asalamu alaykum.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.